Kigamboni, Yombo, kote ubingwa kombe la NBC Premier League season hii ambalo Yanga tunakwenda kukabidhiwa na lenyewe tutafanya paredi ya angani. Yaani na malaika huko watakao wanaona Yanga wao kombe lao linapita huko juu huko. Gabrieli sijui Mikaeli wanaambiana nini hiyo? Ambia Yanga kombe lao hilo. NBC hao. Tarehe 25 asubuhi tunafanya paredi ya juu kwanza. Champion, ubingwa unatembea namna hii. Na tumemwambia atakayerusha yako maeneo inaenda juu, yako maeneo inashuka chini. Kifika Tandika Tandika anatakiwa apande. Akija mjini Kariakoo anashuka kidogo. Pale kwenye mataa hapo unafurahia hapa.
Hapana, kwenye jengo letu hapa nilikuwa naangalia.
Hivi akifika pale Kariakoo pale kwenye mataa akiwa anakata hivi kuja Jangwani pale kwenye ule mtaa anatakiwa ashuke zaidi. Wale wakae waone mita kama mita 3 tu ikiwezekana. Wana kigorofa fulani pale kimechoka. Wafungue madirisha watazame. Hili ndio kombe la Yanga linapita. Alafu linakuja pale makao makuu kidogo, pata kama atakuanguka hivi, linaenda juu kidogo. Alafu linazunguka. Mchana inshallah saa 9 lile helikopta linatua pale Benjamin Mkapa. Mule mule ndani. Mule mule Benjamin Mkapa ambako wananchi tumeshajaa, tunakwenda kulipokea kombe letu. Mule mule ndani. Chuma kitatua pale. Yaani asubuhi itafanya fujo Dar es Salaam yote. Bahati mbaya tu mimi ndo sina utaalamu, lakini nitaka nidumbukie mule. Ningeliendesha na mimi kidogo, ingekuwa leseni yangu inaruhusu, ningelipiga na mimi kona lile. Ningewasumbua. Saa 9 ngoma inashuka Benjamin Mkapa. Kwa wana Yanga tuwai uwanjani kulinda kombe letu. Wanaweza wakawai watu wengine kombe likashuka watu wakapita nalo. Tuwai. Akishuka pale yule mwanaume na helikopta yake limekaa chini, sisi wana Yanga ndio tunakuwa wenyeji wa kupokea kombe letu kutoka NBC Premier League. Yaani NBC anatuletea kombe, alafu sisi mabingwa tunakwenda kulipokea pale Benjamin Mkapa baada ya paredi lake la juu. Tunalipokea, tunakuja kuliweka. Sasa tuko tayari kukabidhiwa, tusherehekee nalo. Hii hamjawahi kuona hii. Hii hamjawahi kuona, mtaiona tarehe 25 Jumamosi. Mtaona angani, mtaiona pale chini Benjamin Mkapa. Mkiambiwa NBC amesaidia mpira hamtaki. Hili pia ni faida, hamjawahi kuona, mnaona kupitia NBC. Mtasimulia, yani baada ya Jumamosi mtasimulia miaka inayofuatia. Bana, kuna mwaka Yanga alichukua ubingwa hapa. Yanga walikuja helikopta wakazungumza. Hiyo NBC kazi yao hiyo. Kwa ni rasmi nawaambia wanachama na mashabiki wa Young Africans, sherehe zimeanza na zimeanza kunoga. Tutakuwa na usafiri maalum wa helikopta ambao utakuja kufuata kombe letu, litafanya paredi juu. Maana sherehe za mwaka huu nilivyowaambia ni za watu majini mpaka na malaika. Kila mtu anatakiwa ajue kwamba Yanga bingwa. Kwa hiyo itafanya paredi kwanza ya angani, tutazunguka jiji la Dar es Salaam, alafu mchana itatua pale Benjamin Mkapa. Ubingwa wetu, kombe letu la msimu huu NBC watakuja kutuletea pale wananchi, na sisi Young Africans tutakuwa wenyeji wa kulipokea kombe letu pale. Ulinzi uimarishwe kiongozi.
Naam, sawa.
Angani na chini. Husda ni nyingi. Sasa katokea mambo hapa ya nini hapa ya Irani hapa. Ulinzi uimarishwe. Kombe lilindwe kule kule juu. Lilindwe. Sio kashangaa tena kombe limepotea angani limetoka Dar es Salaam mara he. Lilindwe.
Salama salmini.
Na kama huyo rubani mtafutie kadi ya wanachama tuwe na uhakika ni mwenzetu.
Mwananchi kade.
Tumtafutie kadi ya NBC tumpe rubani. Inawezekana tukampa rubani kumbe ni kolo. Baada ya kutia Dar es Salaam akaenda Kigoma, katupa shida kidogo. Uniletee rubani tumsajili kuwa mwanachama wa Yanga, tumpe kadi ya wanachama ya NBC ya Yanga, tumpe.
Nafikiri ni jambo jema sana.
Na umegusia hapa kuhusu kadi za wanachama wa Yanga. Wanachama, kama kuna kadi ya mwanachama wa Yanga inayotolewa na benki ambayo inakupa access ya moja kwa moja ya kuingia uwanjani, kadi ya NBC. Yaani ukiwa na kadi ya wanachama ya NBC ya Yanga Moja kwa moja access ya wewe ya kutumia kama N-card kuingia uwanjani ndio kadi hiyo hiyo. Yaani huna sababu ya kutembea na pochi imevimba namna hii kama nani, ndio kuna msanii pochi inavimba namna hii suruali. Kadi yako moja tu hiyo hiyo inakupa huduma zako za kibenki, lakini hiyo hiyo kama mshabiki wa Yanga unadumbukia nayo Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tena mambo sijui ya kadi yangu, yani kadi imesahau wapi. Ukiwa na kadi yako ya benki ya NBC hiyo hiyo unaitumia kuingia Benjamin Mkapa. Kwa wakati pia ndo huu. Tuchangamkie tupate kadi za wanachama za NBC, tuzitumie pia kujia uwanjani Jumamosi kwenye mkesha wa kibingwa. Sasa baada ya kombe kutua pale, tuliwaambia kuna burudani ya wasanii. Na juzi wakati naongea nawaambia, nilikuwa naongea pale, lakini sasa hata orodha ile sikuwatajia kwa sababu nilikuwa hapa sasa nani? Mwanangu pale yuko Mbogo MC pale. Humu tu. Humu tu. Sasa orodha ndefu nani? NBC wakaniambia njoo tukae, tuambie wasanii unaowataka, wasanii ambao wananchi watakwenda kuburudika, wasanii ambao nchi itafurahi, wasanii ambao wataifanya huu mkesha wa kibingwa unoge. Sisi tuwalete hao wasanii waje wa perform. Na jana nikapost pale kwa bana, nipeni orodha ya wasanii mnaotaka waje waburudishe kwenye mkesha wa mabingwa, nipite nao. Ile nguvu ilikuwa nguvu ya NBC. Majina mengi ya wasanii pale yakatajwa, wasanii wengi kweli kweli. Nataka niwahakikishie mashabiki na wanachama wa klabu ya Young Africans, NBC imetutafutia A-list ya wasanii bora bora Afrika Mashariki na Kati. Ile ni A-list. Watakuja kutumbuiza Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi. A-list artist, sio wasanii tena, ni A-list artist. Yaani wewe angalia kwenye wasanii wako unaojua hawa ni wasanii A, yani wasanii bora kabisa. NBC imehakikisha hawa wasanii wanakuja kuperform Benjamin Mkapa kwenye mkesha mabingwa. Tunayo orodha ndefu sana ya wasanii ambao tayari tumeshamalizana nao kwa nguvu kubwa ya NBC, na hao wasanii kuanzia leo baada ya mechi yetu pale Dodoma tutaanza kutangaza mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine ambaye wananchi mmemthibitisha, sababu mmechagua nyie. Kiona hukupiga kura ujue amepiga kura wananchi wenzako. Nyie ndio mmechagua na NBC amepiga tiki ya blue kwamba huyu anafaa kwenda kuburudisha kwenye mkesha mabingwa. Kwa hiyo tukianza asubuhi saa 5 patakuwa pana burudani mbalimbali. Tuliwaambia tuna listi kubwa ya ma DJ ambao tuko nao. Nimepokea pia orodha ya ma DJ wengi kutoka vyombo vingi vya habari wakiomba kuja kuperform. Tumewakubalia, watakuja kuburudisha, tutakuwa nao pale. Lakini pia wasanii wataanza kuperform mchana. Mechi ikikaribia kuanza, tutawaacha mechi kwenye taratibu za bodi kama ambavyo kanuni inaelekeza. Mechi itapigwa, mechi ikimalizika, Yanga tutakwenda kufanya sherehe yetu ya kukabidhiwa ubingwa tukiongozwa na NBC na bodi ya ligi. Tukishakabidhiwa ubingwa, tutawashukuru NBC kwa mchango wao msimu huu, tutawashukuru bodi ya ligi, alafu baada ya hapo Yanga tunaanza mkesha wa ubingwa. Sikuambi huyo kama mkesha ule hautoki nje, yani pale pale ndani. Ndio nikawaambia mashabiki wa Yanga, unavomuaga mkeo kwamba leo asubuhi Jumamosi naenda uwanjani, mwambie kurudi ni Jumapili usiku. Yaani ukiondoka Jumamosi asubuhi na jezi yako, chukua na kibegi cha nyingine ya akiba. Mswaki ndani, dawa mswaki ndani, kitana ndani, mafuta ndani na kiperfume kidogo ndani. Na kijezi cha kuchenji ndani. Ukitoka pale asubuhi unamwambia wife narudi Jumapili usiku, unaenda kwenye sherehe za ubingwa wa Yanga. Zinaanza asubuhi mpaka kesho yake. Sasa hiyo ipo huku na huku kama msumeno hiyo. Mkeo naye akiwa mwananchi atakuaga hivyo hivyo. Yaani vile unavyosikia wewe raha kumwaga mkeo, naye atakuaga hivyo hivyo kwamba mme wangu naondoka na mswaki wangu, naondoka na mafuta, naondoka na nini? Nataka niseme night dress, perfume. Natia kwenye pochi. Mimi na wewe tutaonana kesho usiku. Sasa hapa ukiwa na faida kama mwana Yanga uko smart na ulitumia akili yako very Smart, kuchagua mke smart, utakuwa umechagua mke ambaye ni Yanga. Kwa wewe na mkeo mtakuja wote kwenye mkesha. Ila ukiwa wewe uliendekeza moyo ukasahau kichwa ukachagua kolo, shughuli imeisha. Yaani kama ulijisahau kwenye kuchagua familia, wewe ni mwanamume ukachagua mke ambaye, wewe ni kolo mwanaume ukachagua mke ambaye ni mwananchi, siku hiyo atakuacha na nchi tunamlinda, sisi tutamlinda. Akikuomba ruksa ukimnyima, atashtaki kwetu, tutamlinda shabiki wetu aje kwenye mkesha. Kwa hiyo kama mwenyekiti wa wasemaji nawaambia mashabiki wa Yanga wote, kina dada, kina mama ambao mmeolewa na bahati mbaya maisha mliopata mmeolewa na makolo, mkiomba ruksa wakiwazuia nipigieni simu, tawafata tuje kwenye mkesha wote. Na wewe mwanamume ambaye ni mwananchi ulioa kakolo kadogodogo kakaweka ndani, kakikusumbua niambie,